Bana, karibu sana kwenye studio za EmTVNews, na leo moja kati ya bahati kubwa ambayo tumeipata ni pamoja na kufanya interview na Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi pande za nchini Canada. Huyu ni mshikaji ambaye tumefahamiana kwa muda mrefu sana sasa hivi, kwa sababu na ukizungumza miongoni mwa watu ambao wamenipush na kunisaidia vitu kadha wa kadha, basi huwezi ukaacha kumtaja my brother anaitwa Salomon Baleke, yuko zake pande za nchini Canada, lakini pia amewahi kuishi nchini Kenya. So leo tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na experience yake, jinsi ambavyo ameweza kusafiri na kuishi kwenye mataifa tofauti tofauti, jinsi ambavyo wenzetu wanaishi, jinsi ambavyo Kenya wanaishi, jinsi ambavyo Tanzania wanaishi. Pia amewahi kuishi Tanzania na sasa hivi yupo pande zake za nchini Canada. So na ni miongoni mwa watu ambao nimefuatilia vitu ambavyo anavimiliki. Of course yeye huenda asiseme kwenye interview, lakini mimi naomba tu niseme hapa mwanzoni kwa sababu huenda yeye asiseme. Anamiliki studio moja kubwa. Ingekuwa ni Tanzania, vifaa alivyonavyo basi nafikiri ingekuwa ni ITV, au sio? E bana, my brother, karibu sana kwenye studio za EmTVNews leo.
Asante sana kaka Erastomashauri, nashukuru sana kwa watazamaji ambao mnatazama, nashukuru sana kwa kuweza kupata fursa ya kuweza kuingia hapa kwenye EMTV kutoka hapo Tanzania TZ. Kama kawaida, sijui kama unaniruhusu niweze kujipatia ama niweze kuzungumza kuhusu mimi binafsi ama bado.
Yeah,
So nataka tu kuwakaribisha ili tuweze kufuatana na kusikiza kile ambacho nakwenda kukizungumzia.
kwa sababu najua hii ni interview ya mtangazaji na mtangazaji. Najua pia wewe ni mtangazaji kutokea kwenye Winnipeg Swahili TV. So karibu sana, karibu sana. Kabla yote kwanza naomba ujitambulishe jina lako, alafu pia uniambie unaishi Canada sehemu gani, alafu uniambie pia na issue yako ambayo unafanya.
Okay, kama kawaida, kama vile ulivyozungumza, mimi ukweli sio Mtanzania. Mimi sio Mtanzania, lakini ni kwamba tumezoea kuwa na Watanzania zaidi na wazazi wetu wengi wameishi Tanzania, lakini ukweli ni kwamba kwa majina kama vile nilivyosema, mimi naitwa Solomon Baleke, ndiyo majina yangu. Ukitaka ingine naitwa na Mtibuka, na hayo ni majina yangu ambayo ninaitwa ndani. So kwa kifupi ni kwamba mimi ninaishi hapa Canada, na jinsi ninaishi Canada, nimekuwa hapa Canada kwa muda wa miaka 8 sasa inakaribia, na nimefika hapa 2013 ndio nimefika hapa Canada. Na katika historia yangu ya kuweza ama safari yangu ya kuondoka kutoka Jamhuri ya Kongo ambapo nimezaliwa, mimi ni mwenyeji wa pale Kongo, hapa haswa Uvira, haswa katika mtaa ama mji wa Kiliba, ndio kwenye nimezaliwa pale. Na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri niliweza kupata hiyo nafasi, nikaweza kuelekea Kenya ambapo niliondoka kutoka hapo Jamhuri ya Kongo kutoka tangia mwaka wa 2002, 2001 pale mwisho mwisho 2002 pale ndio niliondoka kutoka pale Kongo, na sababu zilikuwa kubwa sana kama mnavyozijua jinsi namna gani Kongo iko katika hali ya vita. Basi nilijaribu kupata nafasi yangu nikaingia hapo Kenya, na Kenya nimekaa pale kweli. Nimekaa pale Kenya, nilikaa kama mkimbizi, hata niseme nimekaa pale kama mkimbizi wa kukaa kabisa, na Mungu alinijalia kineema ya kwamba niliweza kuingia sana na Wakenya na tukaweza kuzoeana na Wakenya. Nimeishi pale, nilikuwa naishi na mjomba wangu ambaye nimeishi naye pale, na akaweza kabisa kuwa mtu wa baraka kwangu, na nimekuwa mkimbizi pale, nilikuwa na makaratasi ya ukimbizi, na kwa bahati nzuri ni kwamba nikaweza kujielekeza. Nilisoma, maana mimi sikuwa nimemaliza shule yangu ya upili pale hapo Jamhuri ya Kongo, lakini kwa neema kubwa ambayo nilipata, niliweza kuingia kwenye shule hapo Kenya, na nilipata ugumu kidogo kwa sababu mimi nilitoka kwenye shule ya Kifaransa na nikaingia kwenye shule za Kiingereza. So kwa hivyo wakati ambapo niliweza kuingia kwenye shule za Kiingereza, ukweli ni kwamba sikukuwa na woga sana kwa ajili ya Kiingereza. Nilikuwa nazungumza Kiswahili na pia nilikuwa nazungumza Kiingereza kidogo, isipokuwa Kiingereza changu kilikuwa cha Kifaransa. Unajua kwamba tunasoma Kiingereza lakini sio sana vile.
So kwa hivyo nilifurahia sana kukaa pale Kenya, ijapokuwa nilipata changamoto kwa sababu kuna vitu vimoja nilikuwa navizungumzia, vitu vya Kifaransa kama vile mshumaa ama candle, huwa nilikuwa naita bougie, kama vile vitu kama match hii ya kuwasha kiberiti nilikuwa naita alumeti, So hivyo vitu vyote vilinichanganya, lakini kwa sababu nilikuwa pale, nimeishi Kenya kabisa, nimekaa na marafiki, nimepata marafiki pale Kenya, nimekuwa na neema kubwa sana pale Kenya. Na baada ya kufanya pale pia nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, nilikaa pale nikifanya huduma ya Mungu pia. Na baada ya pale nilipomaliza shule yangu ya upili pale Kenya, ambapo nilisomea kwa shule ambayo inaitwa St. John's High School pale Eastleigh ambayo nilikuwa naishi. So baada ya pale mwaka wa 2005 niliweza kuchukua safari ya kwenda kwenye kambi ambayo inajulikana kama Kakuma. So nilienda pale Kakuma. Wakati ambapo nilienda Kakuma, nikafika Kakuma, na pale Kakuma niliweza kujaribu kujitahidi kwa sababu kuna jua kali, kulikuwa na changamoto kubwa na kuanza maisha ilikuwa ngumu zaidi. So niliamua kuweza kusema kwamba mwanaume hawezi kuhangaika, basi nilijitahidi kama mwanaume, na ile hali ya kujitahidi kama mwanaume nilifika hapo kambini, nilianza kufanya kazi. Nilianza kutumika kazi za wakimbizi kama vile kawaida, lakini kazi ambayo nilikuwa natumika na program ambayo inaitwa IRC Kenya, ambayo ilikuwa inahusika na mambo ya afya. So nilitumika pale na nilitumika na IRC miaka kama miaka sijui miaka 10, miaka 8 ama 10 pale nilifanya na IRC. Nilitumika katika hali ya hii mambo ya VCT ambayo nilikuwa nafanya voluntary counseling and testing, nikatrainiwa kama counselor. Baada ya pale nikakuwa na hali ya kumfanyia pia Mungu kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya huduma ya kazi. Niliingia katika kanisa ambalo tunaliita Ebeneza. Nilihudumu pale katika kanisa la Ebeneza, na ndio niliombewa kuwa mojawapo wa wazee wa kanisa. Na baada ya pale nilikuwa nafanya kazi na nilipenda mambo ya video sana, nilipenda mambo ya kufanya vitu za video video. So kwa hivyo nikaona kwamba hii ni mojawapo ambayo ilikuwa kama vision ambayo nilikuwa nayo, ijapokuwa nilikuwa katika sekta ya afya, lakini nilikuwa nafanya vitu vya kushikashika kamera kwa kanisa, kwenye church, nashikashika vitu vya kamera na vingine, na kweli nilikuwa naona kwamba ni vision. Basi nilikaa pale mimi binafsi, sijui kama pale kuna kumetosheka, naweza kuzungumzia, ninaweza kuongelesha, basi nitakwambia baada ya kutoka pale Kenya nini iliendelea kwa pale. Sijui kama kuna swali lolote ungeweza kuniuliza ili tuweze kuzungumza mbele, tuanze sasa safari ya pale kambini mpaka jinsi tulifika hapa.
Okay. Wakati yani rasmi kabisa ulitoka nchini Kenya kwenda nchini Canada ilikuwa ni mwaka gani?
Asante sana kwa hilo swali. Nilitoka rasmi kabisa, nilitoka Kenya kuja Canada mwaka wa 2013. Na kwanza nilikaa hapo kwenye Kenya, kama vile unajua, katika hali ya wakimbizi. Mimi nilikaa katika hali ya ukimbizi kwa miaka 13. Nilikaa Kenya miaka 13. Yaani mpaka nikawa kama Mkenya kabisa. Lakini kwa sababu unajua hali ya kuwa mkimbizi, unakuwa na ile hali ya kutokuonewa ama kutokuangaliwa kama mtu, lakini Mungu huwa hamuachi mja wake. Basi nilikaa vile kabisa, na nilipata kwanza uhamishaji ambayo nilikuwa nataka kuletwa tena kwenye nchi ya Canada, lakini bahati mbaya sikuweza kufanyikiwa na nikaweza kukuwa rejected. Nikakuwa rejected, lakini hiyo ilikuwa 2011. Lakini bahati nzuri Mungu hamwachi mja wake, na 2013 mwezi wa kwanza nikaitwa kwenye interview tena ya immigration ya Canada, na watu walinicheka kwenye kambi, wengi walinicheka mbele Nilipewa reject, watu wakanicheka, wakaniambia kwamba mimi, wakaniita jina lingine ya kusema kwamba mimi niko condamné à mort. Wale Wafaransa wanajua, wanasema condamné à mort ni kama umefungwa kifungo cha maisha mpaka siku utakufa. Hiyo ndio jina watu walikuwa wanaanza kuniita, wale ambao waliniambia kwamba nimetupwa na Canada. Lakini sikukufa moyo, nilijiendelea kujitahidi katika mambo yangu, niendelea kufanya vitu vyangu kama kawaida. Nikaoa pia, nilioa pale Kenya na mke wangu, nilioa mke wangu ambaye niko naye na ni mwanamke wa Kenya, na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa mke mzuri na tumekaa naye sasa hivi tunahesabu miaka 13. Basi nilipokaa pale Kenya mambo yalikuwa magumu, tulingangana, lakini namshukuru kwa sababu amekuwa mwanamke wa baraka ambaye amenishikilia hata wakati ambapo nilikuja 2013, nilikuja peke yangu nikamwacha mke wangu pale kwenye kambi, lakini Mungu akajalia wakati nifika Canada 2013 mwezi wa 7 ndio nimefika hapa tarehe 10 hapa Canada. Kweli ndugu yangu, nafikiri sijui kama mpaka pale niliacha mke wangu nikamwacha kwenye kambi, lakini Mungu akasaidia nikamtoa pale nikambeba nyumbani kwao ambao ni Nakuru. So mpaka pale sijui kama kuna swali lingine ili niweze kukuongelea sasa ile maisha kidogo wakati huu nimekuwa Canada.
Okay, umesema rasmi kabisa ulitoka nchini Kenya 2013, right?
Ndio.
Yeah. Na nataka utuelezee kidogo kwenye swala la kutoka kambini nchini Kenya kwenda nchini Canada. Pale umetuambia kuna nini ambao mlipewa kwa ajili ya ni kama nini waga wanafanya ili uweze kutoka kambini kwenda huko kwenye mataifa mengine.
Okay. Asante sana. Okay, kawaida ni kwamba wakati uko kwenye hali ama uko kwenye kambi ya wakimbizi, kunakuwa ile hali kwa sababu mkimbizi ni mtu mwenye hana mahali. So na watu wengi huwa wanatafuta nafasi, na kunakuwa hizi nchi fulani ambazo zinakuja ili ziweze kujipatia watu fulani kuweza kusaidia kufuatana na haki ya binadamu na vingine. Sasa kwa hivyo tuliweza, na mimi niliweza kupata nafasi ya kuweza kuitwa. Kwanza niliitwa mara ya kwanza, nikanipata kwamba sikukuwa, nilikuwa nimeenda Nairobi kwenda kusoma. Nikaenda Nairobi kwenda kusoma kufanya hiyo kosi yangu ya counseling. Basi nilibidi kwamba sikuweza kuitwa tena, lakini nikaambiwa kwamba nitaitwa baadaye. Nikaitwa kwenda kufanya interview. Nikafanya interview. Wakati nilipofanya interview kweli haikukuwa mbaya, niliweza kupita vizuri kwa sababu nilionyesha hali yangu, lakini kukawa na vizuizi katika hali ya interview ambayo viliweza kunizuia, lakini ni vitu ambavyo siwezi kuviongea, ni Mungu mwenyewe anajua kwa sababu gani. Na hiyo ilikuwa ni 2011, lakini yenye iliendelea kukaa tu vile nikiwa na mke wangu na mtoto mmoja. Na hapo nilikuwa nimewahi kupata ndoto ya kusema kwamba nilienda ngambo, lakini nikaacha mke wangu akiwa na watoto wawili, na hicho kipindi nilikuwa niko na mtoto mmoja, unaona. Lakini wakati nilipata mtoto wa pili, ndio wakati Mungu akafungua hiyo njia. Na hiyo 2013 nilikuwa nimemwacha mke wangu na watoto wawili. Mtoto alikuwa amebaki na miezi 3, mtoto mmoja na miezi 3, mtoto akiwa na miezi 3 mwingine. So na hapo hapo ndio baraka zilifunguka, na sikujua namna gani niliitwa interview Januari, nikaenda kufanya interview na embassy ya Canada. Baada ya pale, ilikuwa ni kitu cha ajabu ndugu yangu bwana Erastomashauri, ilikuwa kitu cha ajabu sana. Nilishtuka tu nimefanya interview, interview yangu imekimbia haraka sana. Interview yangu ilikimbia haraka kabisa, na mwezi wa 7 nilikuwa niko naondoka kabisa kutoka kwenye kambi. Na kama kawaida kwenye kambi unarudisha zile vitambulisho vyenye ulikuwa navyo na unatoka kabisa kwenye kambi, na nikakuja hapa Canada. Na ndio hivi niko hapa Canada ambapo ninaishi hapa Winnipeg katika province ya Manitoba, ambapo nilifikia hapa kwenye hii province. Na wakati nilifika hapa ilikuwa kabisa haikukuwa kazi, haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi ndugu Mashauri, haikukuwa rahisi bwana Erasto. Yeah, haikukuwa rahisi kaka Erasto, kwa sababu unajua watu wengi wanakuja hapa, watu wengi wanafika hapa kutoka Afrika. Wengi ambao wanakuja, wengi wanaletwa na serikali ya Canada.
Ndio.
Lakini mimi sikuletwa na serikali, isipokuwa ni mtu tu rafiki ama ndugu alinisaidia kusema kwamba aweze kunileta Hapa Canada ili na mimi niweze kufanya maisha. Na kama kawaida nilikuwa na mke, lakini sikuwa na choice yoyote ambayo ningefanya kwa sababu ya ile hali yoyote. Nilibidi niache mke wangu, na unajua uzito ambao uko ukiwa umekuwa na mke kisha ufike wakati ambapo unamwacha kisha ukuje ukae peke yako, ilikuwa ni changamoto kubwa. Na wakati nilipofika hapa nilijipata kwamba nilitarajia kupokelewa na watu wengi, nilitarajiwa na mimi kupewa vile vitu ambavyo watu wanavyopewa. Maana wakati tuko Afrika tunaambiwa kwamba unapofika Ulaya wanakupokea, wanakupatia nyumba, wanakupatia pesa kila mwezi, wanakupatia yani kila kitu. Lakini kwangu ilikuwa tofauti, kwa sababu wakati nilipofika hapa nilijipata kwamba hivyo vitu havipo, kwa sababu hata yule ambaye alinisaidia alikuwa akishangaa, so umekujaje? Mbona hii kesi ilikuwa imefungwa? Unaona, mbona hii kesi tulikuwa tumefikiria imekufa? Lakini kwa sababu Mungu alifanya muujiza nikapatikana hapa. Namshukuru kwa kazi aliyoifanya. Kweli nilifika hapa, nilipata wandugu ambao nakwambia, nilifikia kwa ndugu ambaye alinisaidia na akaniambia, kwa sababu wewe hauna mahali kwenye utafikia, basi jitahidi ukae hapa kwangu. Unaona, unatoka Afrika unafika hapa ukitarajia mambo fulani, lakini mtu anakusaidia anakuambia kaa hapa. Nilikaa kwa ndugu yangu mwingine hapa ambaye alinisaidia. Huyo ndugu namshukuru sana, ni ndugu tunamuita Roger na Braza Msafiri. Tulikaa nao kabisa hapa. Nimekaa nao kwa nyumba yao, silipi rent, sifanyi nini. Wamekaa na mimi muda wa miezi kama 3 siku. Maana wakati nilifika hapa ilibidi sasa nianze kutafuta na mimi ajira, jinsi gani nitaishi. Nilianza kutafuta kazi, nafika katika nchi ambayo sijui, mimi mwenyewe naanza kujitafutia kazi. Na hapa sheria za hapa wanakuambia lazima ukuwe unakuwa na experience ya Canada. Hawajalishi vile vitu ambavyo ulivifanya Afrika. Nina madocument mingi, nina vikaratasi ambayo nimesoma, lakini wakati nilifika hapa nikajipata kwamba ni kama mwenye sikusoma. Ndugu yangu Erasto, hapa ukifika hapa hawajali vikaratasi ambavyo unavyo hapa, ni bure kabisa. Na kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu kusema kwamba niweze kujiingiza haraka. Nilitafuta kazi kwa kila aina, kwa sababu niliacha jamii na ilikuwa kabisa nzito sana kuacha jamii na
Hebu ngoja nikukatishe kidogo hapo unaposema kwamba ukitoka huku umesoma, ukitoka Afrika umesoma, afu ukifika huko vile vyeti vyako ulivyo navyo vinakuwa kama yani vinakuwa havifanyi kazi. Kwa sababu gani? Yani kwamba wao wameweka sheria yao kwamba ukifika kule lazima usome, au kuna tofauti gani kati ya elimu ya huku na elimu ya huko?
Yeah, ndio. Mimi binafsi siwezi nikaelewa kuna tofauti gani, lakini wao wanaamini kwamba anayetoka Afrika hasomi vizuri. Sijui, hivyo ndio wanaamini, kwa sababu unapofika hapo huwa wanakulazimisha. Hawajalishi ukiwa daktari, hawajalishi ukiwa ulitokea nani sijui wapi. Kuna nchi ambayo ukitoka ndani wanakurudisha tena, wanakuambia urudie kwenye shule ili uende ufanye kitu inaitwa challenge, ama uoneshe kwamba hivi vikaratasi vyako vinastahili kufanya kazi. Watu wengi wamepata mapresha hapa, watu wengi wamepata changamoto hapa, maana wanakuja kama ni madaktari, wanakuja kama ni wasomi, lakini wanapofika hapa zile kazi wanazozifanya zinakuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio unakuta kwamba inakuwa vigumu kusema kwamba uweze kujiendelesha. Unaona, sababu watu wengi wanakuja hapa na masomo, lakini wanapofika unakuta kwamba anaingia kwenye kazi ya factory, anaingia kwenye kazi ya kufagia, ya cleaning, ya nini. So unakuta ni msomi kule nyumbani ni msomi, lakini anapofika hapa anakuwa kabisa hana. So hiyo changamoto nimeipata na mimi kufuatana na vikaratasi ambavyo nilikuwa navyo, na mimi nikafikiria kwamba hivi nimefanya nursing Africa, huko Kenya nikafanya ile tunaita nursing, nurse aid, nikaja kama nurse aid pia nina karatasi yake, lakini nilipofika hapa ikakuwa vigumu kidogo, nikapata kachangamoto kusema niweze kuenda kwa ile huduma ikakuwa ngumu.
Ndio.
Basi niliweza kuingia katika hali nyingine ya manufacture. Ndugu yangu Erasto, ukijua kama nilikosa hata mimi nilipata kazi baada ya wiki 2 hapa, kwa sababu nilikuwa naenda natafuta kazi katika, unaenda unagonga, wanakuambia okay, tupatie resume yako, na wapatia resume, wakiangalia wanasema hauna Canadian experience. Unaona, sina Canadian experience.
Basi wanakunyima kazi vile, kwa sababu wanasema hujawahi kutumika Canada. Sasa unaangalia, kwa sababu watu wa Canada huwa wanapenda ufanye kitu tunaita voluntary, ufanye kitu ya voluntary kwanza, kuwe volunteer. Yaani huwezi kuja na vitu vyako uanze kuambia mimi hivi, mimi hivi, mimi a a.
Ndio.
Wanataka uoneshe experience kwanza, na haswa zaidi kwa sababu wa Canadian wako na tabia yao tofauti, ndio wanataka kwanza waone kama umezoea ile tabia ya wa Canadian. Unaona, hiyo ndio tofauti. Sasa watu wengi tunakosa ile experience kwa sababu hatujaishi Canada, so tunakosa ile experience. Na ndio sababu ningetaka kusema wakati unafika katika nchi, kwa mfano, inabidi kwanza ujiingize katika hii system ya hapa, ndio unaweza kuendelea. Ukweli ni kwamba nilipata muda mgumu sana, nilijitahidi kama mwanaume, nilijaribu, nilikimbia huku na huku, na mara yangu ya kwanza nilipopata kazi nikaanza kutumika, nilikuwa natumika kazi moja ya ajabu. Nilikuwa tufanya kazi mbili, nikiwa natumika kazi moja kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na Alhamis na Jumapili. Wakati moja moja Jumapili nilikuwa naenda kanisani, lakini ile Juma
Saturday.
that's Saturday nilikuwa nafanya kazi nyingine, yani nilikuwa naenda kazi moja, naenda 6:30 asubuhi, narudia nakuja naingia kwa nyumba saa 5 ya usiku.
Ndio.
Nikitoka pale kuanzia Monday to Friday, na Saturday naenda kufanya ingine cleaning moja hivi kwenye mikate, naingia kwenye nani ya kutengeneza mikate, nafanya cleaning pia ya zile mashine pia, ili nipate cheki nyingine. So nilitumika, niligonda kabisa, maisha yalikuwa magumu, napika chakula siwezi kula, kwa sababu nilizoea maisha ya mke, nilizoea maisha ya watoto. Sasa nimekuwa peke yangu, niwatafutie, nipate huku, niwasomeshe, nilipe nyumba, nisaidie mke, vitu kama hiyo. Ilikuwa maisha ngumu, lakini Mungu akasaidia, nikafanya. Baada ya mwaka moja, ilikuwa kitu cha ajabu ndugu yangu Erasto. Nilifanya mwaka moja, nifika hapa mwezi wa 7 mwaka wa 2013 nikatumika. Wakati nilipotumika, kwa sababu hapa wanafanya kitu wanaita income tax return, nilipata tax return ya pesa kidogo ambayo nilikuwa nimetumikia kwa miezi 3, ilikuwa nafikiri ni 1000 na kitu ndio nilikuwa niliperudishiwa na 800 hapo hivi. Basi ile pesa ndio nilichukua nikapita naingiza ndani, nikaingiza kesi ya mke wangu, na Mungu akasaidia kesi ile kweli nilipata watu wananisaidia. Mungu halalaki, maana nilitarajia wanadamu kunisaidia, hawakunisaidia.
Ndio.
Lakini niliingia kwenye sijui, ndugu yangu, nilikuwa natoka kazi naingia kwenda kufanya kutafuta jinsi naweza kuleta mke wangu. Basi Mungu alisaidia, nilifanya hiyo kazi kabisa kwa bidii. Baada ya miezi 6 tu kesi ilikuwa imeisha. Nilikuwa naitwa, niko naitwa, naambiwa unataka mke wako akuje lini? Naambia bado sijakuwa tayari. Wala pale niko kwenye chumba, nimetoka kwa wale wandugu, nimeingia kwenye chumba cha kulipa 475. Kila kitu kiko ndani, mna share fridge kwa nyumba ya mtu, mna share fridge, mna share kila kitu pale ndani, chakula, kila mtu ana chakula yake pale ndani. Kweli haikuwa maisha rahisi. Nilikaa pale wakati mmoja nilikuwa napika chakula nashindwa kuikula kwa sababu sikuwa na muda.
Ulikuwa unalipa 400 na ngapi?
Chumba
400 na ngapi?
na 75 kwa chumba tu, hiyo ndani ya nyumba hiyo dollars ya ndani ya nyumba ya mtu, yaani kwa room, mtu ana nyumba yake, unalipa room moja.
475 dollars. Yeah.
Sasa pale ndani, kwa hiyo unalipa ile 475, ndio kuko internet, ndio kuko fridge, ndio kuko moto, maji, kila kitu kiko pale ndani.
Na hapo unalipa hiyo 470 kwa muda gani? Kwa one month?
Kwa mwezi, ya kwa mwezi. So hiyo ni chumba moja, ni chumba tu, yaani ni room tu ndio ninalipa. Na kwa hiyo nyumba ilikuwa na room 5.
Karibia milioni
Ilikuwa na room 5, na kila room tulikuwa na mmoja mmoja, sababu ilikuwa ni nyumba jamaa alikuwa nayo, lakini alikuwa anakodesha kwa kila nyumba, kwa kila chumba mtu mmoja mmoja, na kila mtu alikuwa anamlipa hiyo pesa.
Sasa wewe wakati unalipa hiyo $470 ambao kwa sisi kwa Tanzania ni zaidi ya inakaribia milioni 2 kwa mwezi, wewe ulikuwa unaingiza kama kiasi gani?
Mimi nilikuwa, kwa sababu nilikuwa natumika, kwa sababu si kawaida ya hapa unakuta kwamba watu wanalipwa kwa wiki mbili.
Ndio.
Na kazi ambayo nilikuwa nafanya ninaweza kuwa nilikuwa napata 1,000 ama 800 ama 900 pale, inatokana na jinsi ulifanya kazi kwa wiki moja. So kwa wiki mbili. So kwa hiyo wiki mbili ukipata 1,000 ama 800 ama 900 pale, na pia unachukua kale kengine ka check ka ile wiki nyingine, ile wiki ile siku moja unafanya pale, ukichanga unakuta uko na pesa yako at least kwa wiki mbili hauwezi kosa 1,000 na kitu ambayo umeingiza. So kisha unatoa ile pesa kwa mwezi ya 475, na pia unajua sasa ni kwa mwezi, lakini wewe una wiki mbili, tuseme sasa pale uko na kitu kama 2,000 na kitu ambayo umeingiza sasa tuseme kwa huo mwezi mmoja, lakini ukitoa ile 450 unaona kwamba ni sawa, na chakula haitakuwa shida sana, unanunua kwa sababu uko peke yako. Wakati mmoja hata unanunua, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kule kwa mikate, wakati mmoja naenda naleta mikate yangu nyingi ya kutosha. Mimi nakwambia ndugu yangu, maisha ni ngumu.
Ndio.
Unaleta mikate yako ya kutosha, nikuja tu napiga mkate unalala. Asubuhi ni kukimbia kwenye basi, wala pale sijatembeza gari, sijaanza kutembeza gari, bado kuendesha gari kabisa, niko natumia basi, sababu hapa kuna mabasi ambayo unaweza kununua ticket kwa mwezi mzima. Unanunua ticket ya mwezi mzima, unapanda basi tu ukiwa na ile ticket. Basi yoyote utapanda tu ukiwa na ile ticket. So nilikuwa nikifanya vile na nilikuwa na save pesa mzuri, kwa sababu nikilipa tu ile renti yangu sina mambo mengine tena, nakuwa tu nikusaidia tu jamii na marafiki tu, yeah.
Okay, turudi kwanza nyuma kidogo. Umeniambia jinsi ambavyo wewe uliingia nchini Canada, uliingia kwa kupelekwa na ni ndugu ambaye alikuchukua. Yaani tofauti na wengine ambavyo walikuwa wanachukuliwa na serikali.
Ndio.
So wewe yani ulitumika utaratibu gani ndugu yako kukuchukua kukupeleka huko? Yaani ndugu kukuchukua kukupeleka kwenye nchi za watu. Utaratibu gani ambao ulitumika? Kwa sababu tunajua kuna zile taratibu za kiserikali pia.
Ya kawaida ni kwamba katika kuna program ambazo zilikuwa wakati mtu yuko hapa, kuna program fulani unafanya ambazo zinaweza kusaidia kwamba uweze, sababu hizi nchi ni nchi ambazo huwa zinasaidia watu na haswa ukiwa katika hali ya ukimbizi, na tuna wengi ambao tunawasaidia pia, na tuna program ambayo tunaita SIAL Canada. SIAL Canada ni mojawapo ya program ambazo zinasaidia watu, yaani ukiwa na ndugu yako unaweza kumsaidia kupitia SIAL Canada. Kama kwa chachi yetu pia kuna ile program ambayo tunatumia ya kanisa ambayo ni kama community group ambayo unaweza kuingia, unaweza kusaidia mtu ukamleta, sababu wao ni kuwaingizia, ni kama vile na mimi walinifanyia hivyo hivyo, wanaingiza tu wanaingiza kesi na ile kesi wanasema kuna mtu fulani tunataka kusaidia, okay, wakionyesha financial status yao kuonyesha kwamba wako ready kusaidia huyu mtu, na serikali ikiona kwamba kweli wanastahili kusaidia huyu mtu, basi wanamruhusu na wanakuletea. Serikali huwa inakulipia, lakini kwangu mimi vile nilikuja nililipa, kwa sababu nilipiwa na serikali. Unaona, kwa sababu nilikuja kufika hapa nikabidi nirudishe, kwa sababu huwa unarudisha ile ticket ile walikulipia, serikali ilikulipia. Unakuja unakuwa na wanakupa muda wa mwaka mzima huko unalipa ile mwaka mzima ama mbili, itatokana na wakati utamaliza. Kama mimi nilikuwa nilipiwa kama 1,000 ama 2,000 hapo ya dola, na hiyo pesa nikarudisha nikalipa. Na wakati nilimaliza hiyo mambo yangu, na nikawa tayari kumleta mke wangu. Mke wangu sasa sikumleta kwa kumlipia kwa serikali, lakini nilimlipia sasa visa. Yeye nimchukulia visa na nikamlipia na ticket kila kitu mimi peke yangu kwa pesa yangu sasa, sababu yeye hakukuwa mkimbizi. Yeye ni mwenyeji wa Kenya, sasa lazima akuje na visa kama immigrant, na ndio vile nilimleta mke wangu yeye.
Sawa, so maisha yakaendelea nchini Canada, lakini ulipo sasa hivi sio kama mwanzo, yani ulichonacho sasa hivi ni afadhali kidogo. Gari, umekuja kununua gari mwaka gani?
Ndio. Nilinunua okay, wakati na nikirudia nyuma, Nilipofanya hiyo kesi ya mke wangu, ilibidi sasa nilikuwa kwenye chumba kimoja. So wakati mke wangu alifika 2015, mwezi wa pili pale, baridi ilikuwa iko kabisa, na ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu ilibidi nitoke kwenye kile chumba kimoja nitafute nyumba ya vyumba viwili, unaona, na ilikuwa haikuwa rahisi. Ilibidi nichukue ile vyumba viwili na tena nimeshalipa ile mahali, na kutoka kusema kwamba uhamie pale fasi nyingine, lazima utoe deposit pa ile mahali, utoe deposit kwanza, tena ulipe pesa ya kwanza mwezi. Nilipata changamoto kubwa tena pale, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu, nikang'ang'ana tu pale. Niliweza kupata msaada kidogo kwa ndugu yangu mmoja, akanilipia mwezi wakati niliingia kwa ile nyumba. So baada ya pale niliendelea kung'ang'ana tu na maisha kama kawaida, nikapata kazi, nikaacha ile kazi nilikuwa natumika, nikaanza kutumika kazi nyingine ambapo kwenye ninatumika sasa kwa leo. Na nimekaa pale mahali kwenye nilianzia nilifanya kama mwaka mmoja na mahali kwenye niko kwa sasa, ambapo nilipata rafiki wangu mmoja wa Msudani ambaye aliniconnect kwa ile kazi ambayo ninafanya kwa sasa na akaniingiza pale. Wakati nilitumika kwa hiyo kazi, nilitumika muda kidogo, nikaona hii mambo ni ngumu, mambo ya manufacturing ni ngumu. Basi nikaamua nikaenda shuleni, nikaingia shuleni nikachukua diploma nikafanya diploma ya medical officer administrative ama officer assistant ambayo nilisoma nikamaliza pale. Baada ya hapo kusema nipate kazi ikawa ni changamoto kidogo, lakini kwa sababu ni kwamba ukweli sijataka kuitafuta sana ile kazi ambayo nilisomea, kwa sababu unajua hali ya uzazi hapa Canada, inabidi kwamba muweze kusaidiana. Basi ikabidi mwenzetu naye aingie shuleni. Sasa ikabidi mimi nitafute kazi ya usiku ambayo inaweza kunisaidia ili aende shuleni, mimi nibaki nyumbani na watoto. Unaona? So na ile nikaona kwamba kwa sasa kusema kwamba nifanye ile kazi haitaniruhusu na haitamruhusu kusema, sasa ikabidi nibaki kwa ile kazi yenye niko nayo ambayo ninafanya siku tatu.
Na wakati unasoma pale, wakati unasoma unachukua hiyo course pale, unajisomesha au unasomeshwa?
Sio kwamba ninajisomesha, lakini kufuatana na jinsi nimekuambia, Canada ni nchi ambayo inasaidia watu.
Okay.
Ijapokuwa maisha yanaweza kuwa yanatuzidi sisi, kwa sababu sisi watu wa Afrika tulizoea vitu vingi, magendo na vingine, lakini hii nchi ni nchi ambayo inakuweka kwenye mstari.
Ndio.
Unaona? Sasa sisi Canada inakusaidia vitu vingi, wanakupatia vitu kama mikopo, wanakusaidia, ndio uzuri wa hizi nchi. Wanakupatia mikopo, wanakupatia yaani mambo tofauti. Walinipatia pesa, nilisoma kosi ambayo nilifanya ili cost 13,500 na kitu, 13,000 ya dola. So hiyo kosi nilifanya, na kwa hiyo kosi ya,
Lakini kwa hizo huduma ambazo unasema kwamba wanakupa mikopo na nini, zinatolewa bila ubaguzi wowote kwamba huyu ni Mwafrika, huyu ni mzungu mzaliwa wa huku, hazitolewi kwa ubaguzi?
hapana, hawana ubaguzi. Ubaguzi hiyo hauwezi kukosa kama kawaida, ubaguzi hauwezi kukosa, si unajua tu ubaguzi hauwezi kukosa, lakini wanapatia kila mtu kabisa. Canada wanapatia kila mtu aweze kusoma, aweze, wanakuhimiza, lakini japokuwa tu ni kama ni kamba kwa shingo wanakuweka, maana wakati utaanza kusoma watakuwa na kukata. Mimi mpaka saa hizi nilimaliza 2017, lakini mpaka saa hii bado ninalipanga hiyo kwa miaka 8 nitakuwa niko nalipa, unaona.
Ndio.
Sasa na kwa sababu nilipewa pesa elfu kama 19 na nikasoma na 13,000, nikanunuliwa laptop ya shule nikasoma, na nilikuwa nasoma na ninaenda kazi, nasoma na naenda kazi, nasoma na naenda kazi, kwa sababu singeweza kuacha kazi juu ya familia, sababu wao wanakupatia pesa kidogo ya kusupport.
Sasa ratiba yako ya kusoma na kufanya kazi ilikuwaje? Kusoma ilikuwa unaenda muda gani na
Okay, nilikuwa natumika full time, lakini ikabidi nikate kutumika part time kwa sababu shule nilikuwa naenda asubuhi, Mpaka saa 7, mpaka saa 6 na nusu pale, saa 6:30, kisha saa 7 naingia kazini mpaka saa 3 ya usiku, kwa sababu ningepaswa kuwa naenda saa 10, saa 5:30, lakini nikawa nakata ili nirudie, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ya kufanya.
Ndio.
Nilikuwa na homework nyingi za kufanya, nilikuwa na vitabu za kutype, nimetengeneza clinical book zenye niko nazo hapa, nilitengeneza vitabu za doctors, nilifanya vitu vingi sana ambayo nimetengeneza vitabu ambayo niko nayo kama vitabu tatu zangu ambazo nilifanya ziko hapa, na hiyo yote ilikuwa nabidi kwa sababu kwa hiyo program nilifanya, nilikuwa nafanya program ambayo nilikuwa na kompyuta nyingi sana, nilikuwa na program za medical kama transcription, kama billing, kulikuwa program zenye nilikuwa nafanya za nani za madata record na vingine ambayo nilikuwa nafanya katika hiyo kosi, na ilikuwa inabidi ni type sana. Hata wakati mmoja nilikuwa inabidi naweza mshukuru mke wangu kwa sababu nilikuwa inabidi nimwachie kazi zingine wakati mimi naenda kazini, kwa sababu kesho napashwa kukuja ni submit hiyo kazi, inabidi namwachia nitaipie.
Okay, tuongelee kuhusiana na vifaa ambavyo nimeona kwenye upande wa studio yako na vifaa vingi sana. Labda nataka nijue lengo lako hasa kwenye upande wa hivyo vifaa ni nini, kwa sababu tunajua unamiliki online TV ya kwako ambayo ni Winnipeg Swahili TV, lakini pia tunaona utendaji kazi wake bado unafanya ni wewe mtu mwenyewe peke yako.
Ndio.
Future yako ni ipi kwenye hiyo nani ambayo umeifanya?
Okay. Asante sana, nashukuru sana kaka Erasto kwa kuniuliza hilo swali. Kwanza ningependa kwanza kuambia watazamaji ya kwamba wakati una nia una njia, na kwanza ningependa kukuambia kwamba mimi kwanza ningependa nikupatie historia kwanza, nilianza hii kazi ya online TV namna gani.
Ndio.
Nilikuwa nimekaa kwanza hapa, sikukuwa kabisa na, lakini kama vile nilikuambia mimi ni mtu ambaye nimezoea kushikashika vitu video kwa kanisa, kufanya fanya tu streaming kwa kanisa, kama vile unaweza ona hapa kwenye screen yetu.
Ndio.
Hapa screen ni venye tunafanya. Na ukweli ni kwamba wakati ambapo nilizoea kushikashika, kwanza nilikuwa nimeanza kama studio, nilikuwa na kamera zangu, nilikuwa na microphones, nilikuwa na kila kitu, system yote ilikuwa nayo, ambayo nilikuwa napiga hesabu ya kusema kwamba ninaweza kufanya studio ya recording. Basi nikawa ninataka kuchukua class, lakini nikakuta kwamba class inanigharimu sana. Kwa sababu walikuwa wananiambia kwa lisali moja ni dola 50. Sasa nikawa na changamoto kwamba kwa sali moja kwanza sijui ilikuwa saa ama sali moja kwa 1 hour walikuwa wananiambia dola 50 kwa kusoma. Sasa nikawa na changamoto wakati nijaribu kusema niingie kwenye music nijifunze music, nikaenda kwa klasi ya music, wao wa music wanakuambia 30 minutes $25. Unaona? 25 hapo. Nikapata changamoto, nikaona hapana, sitaotoboa hii kitu. Nikanunua mpaka mapiano, keyboards, nikanunua mpaka vitu zingine. Sasa lengo nikawa nataka nifanye studio ya kurekodi. Basi wakati nilikaa tu pale nikasema hapana, naweza kujaribu kuangalia namna gani nitafanya. Basi siku moja nikasema, nikukawa ndugu mmoja ambaye anafanya hapa kutoka ana True World TV, akasema kwamba akaomba watu kwenye makanisa, tukaenda pia tujaribu kujifunza. Wakati nilifika kule akajaribu kutufunza funza kamera kidogo, jinsi tunaweza shika kawaida kawaida, tulikuwa bado tuko kwa kamera. Basi tukakuta anafanya hiyo, ana program ambayo anafanya ndani, na nikajisikia kwamba niko interested sana. Nikamuuliza, ndugu, naweza kujifunza? Akaniambia, kwanza nikamuuliza ni hiyo program unaiuza ngapi? Akaniambia ukitaka hii program lazima unipatie 2000 ya dola. Nikamwambia 2000 ya dola? Akasema mimi nimenunua 2000 ya dola. Nikamwambia basi hiyo ni ngumu, lakini nikatamani kwamba ninaweza kufanya kitu kama hiki. Basi baada ya pale nilikaa vile, basi kwa sababu wanadamu ni wanadamu, tuliendelea kufanya naye vile. Basi kafika wakati ambapo hatukuendelea naye kabisa kuendelea, kwa sababu mimi lengo langu nikapata yale maono ya kusema kwamba tunaweza kufanya Swahili TV, ambayo kwa sababu Canada tuko na TV ambazo zinaongea Kiingereza na Kifaransa. Nikasema kwa nini tusifanye TV ya Kiswahili? Akaniambia wachana na vitu vya Kiswahili, Viswahili, Viswahili vya nini? Okay.
Nikasema basi kama ni hivyo basi hakuna shida. Basi nilianza online kwa simu, nikakuwa nafanya kwa simu hivyo hivyo polepole. Ukienda kwa video zangu utakuta kwamba utaona kuna zenye nilianza kabisa nilikuwa nafanya fanya vile kwa sababu ya ujuzi ulikuwa uko mdogo. Basi niliendelea vile, na kweli community, na washukuru sana watu wa community yetu ya Winnipeg, Manitoba hapa kabisa, wa Kongomani na Waswahili ambao wako hapa, walikuwa na wamenisupport kabisa na wamesimama na mimi wakati wowote. Wachungaji na washukuru kwa sababu wachungaji walikuwa pamoja na mimi sana nyuma yangu. Watu kama Pastor Tio, Pastor John, Pastor Bahati, Pastor Kivi, Pastor Mika na wengine ambao niliwahost, Pastor Thomason, nikawa na kipindi ambacho kinaitwa Mchungaji na Ushuhuda. Nikaanza hicho kipindi, nikaanza wanamuziki pia, nikaanza kuwahost wanamuziki, nikawa na wanamuziki ambao niliwahost, na nikaona kwamba ninaweza kuendelea, na kweli wengine wakanitia nguvu. Basi nikakutana na ndugu yangu ambaye ana pia mtandao, nani ya mtandao ambayo tunaita Voice of Winnipeg, Emmanuel Kabila ndo wanamuita. Akakuwa kabisa wa karibu kwangu na brother yake Samuel Sami, wakanisapoti sana kwa hiyo kitu. Kwanza Sami alinifundisha sana, alinifunza sana, alikuwa ananionyesha vitu ma streaming kidogo kidogo ambayo sikuwa najua. Na baada ya pale nikafikiria sana, nikajisikia sasa kupenda online TV. Basi nilianza kufanya vile, nikafanya, basi nikawa siku moja nikasema sasa acha nifanye. Ndugu Emmanuel akaniambia fungua page, nikafungua page na ikabidi niipatie sasa Winnipeg Swahili TV, maana nilikuta kwamba katika Winnipeg hatuna Swahili TV. Nikasema kwa nini mimi siwezi anza Swahili TV? Na ndio vile Swahili TV ilikuja. So kuna maono makubwa sana kwenye Swahili TV, kubwa kabisa, kubwa. Najua kama vile uliniuliza kwamba mbona ninafanya peke yangu. Ndiyo, ninafanya peke yangu kwa sababu katika kila maono sio kila mtu ndio, sio kila watu wanakuja kukujiunga pamoja na wewe. Watu wengi wanachunga kwanza waone unaenda wapi, na kama kawaida unaona watu wengi anaweza kuonyesha iko nyuma yako, kumbe hayuko nyuma yako. Unaona, unafikiria kwamba huyu mtu tuko na yeye, lakini ukweli ni kwamba hamko na yeye. Ndio sababu naweza kumshukuru mchungaji wangu Pastor Theo. Pastor Theo amekuwa wa baraka kwangu, amekuwa wa kunisapoti kabisa katika hizi huduma. Kama singekuwa yeye ningekuwa nimeacha hii kazi, lakini Pastor Theo na brother yangu mwingine mdogo ambaye Ekuku yuko hapo Quebec, Gatineau, pia alikuwa wa baraka kwangu, maana alinitia nguvu. Nitaka kuacha akanitia nguvu, na yeye ndio alikuwa kwanza kunisapoti, akatoa 1,000 na kitu ya dola akanipatia kununua program ambayo ninatumia kwa sasa. Hiyo program ambayo ninatumia kwa sasa ni program ambayo alininunulia, alinipatia pesa, akaniambia na support mkubwa wangu kusimama na wewe kwa hii kazi. Nikasema asante, shukrani. Na ndio vile alinipatia pia morale ama moyo wa kuweza kufanya hiyo kazi. Ninawashukuru wandugu, kuna wandugu ambao walinisaidia pia kujifunza, maana hii program haiko easy, ilibidi nijifunze sana nayo, nichukue muda sana kabisa. Nilichukua muda kwa kujifunza hii program, nikapata ndugu yangu ambaye iko Minnesota Marekani, James Daniel James Kitatange alinisaidia sana, alinifunza vitu mingi kwa hii program. Nilipata Pastor Didier Kalombo kutoka pale Vancouver, pia alinisaidia sana kwa hii program. Nilipata walimu wengi ambao walinisaidia kuhusu hii program. Nimejifunza sana. Nilipata brother ambaye yuko Vancouver, brother Piero, Don Piero, naye mume wa dada yangu pia alinisaidia kutoka hapo Vancouver. Walikuwa wakinisaidia sana, na brother Sami walikuwa wakinisaidia sana kabisa. Sometimes nitafanya stream itaharibika, sometimes nitafanya show inakuwa haitatoka vile, lakini the more ninaendelea kufanya, nikaendelea kujikaza. Na kwa leo mimi nafanya show vizuri, nimepata show, nimefanya show nyingi sana na waimbaji, na nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia. So far tuko watatu. Nashukuru kabisa kwa sababu kwa hivi yote nilikuwa naifanya, sitakosa kumshukuru mke wangu kwa sababu amekuwa wa support sana kwangu, kwa sababu muda mwingi niliuchukua sana nikifanya kwenye Nikikaa kwenye studio wala hata sijali na yeye. Nilikuwa busy kwa sababu nilikuwa niko na focus kwa hiyo kitu sana, na nimetumia pesa nyingi sana. Nilitumia pesa nyingi kununua vyombo, nimenunua makamera, nimenunua vitu kabisa vya ajabu, nimenunua maprogram, makamera, makompyuta za bei niko nazo hapa, unaona.
Yeah, naona. Yeah.
Nimenunua manini, maviti, mameza, manini, vitu mingi sana. Nimetumia pesa nyingi sana kabisa, ndugu Erasto.